Ongea bana mama msemaji.
Ongea nimetoa.
Mama msemaji. Ongea kidogo. Muoga kama nini?
Kama mkeo. Ngoma.
Ya leo kwako una siku gani yani?
Da, siku ya furaha sana kwa sababu ndio siku yetu ya mwananchi.
Mwananchi wa leo unaielezeaje yani ukilinganisha na mwananchi zingine?
Da, wananchi leo ni siku ya furaha sana kuliko siku nyingine za nyuma zilizopita. Leo mashabiki wamejaa sana na uwanja wenyewe mpaka sasa hivi inasemekana tiketi zimeshaisha.
Nimekuja hapa tangia asubuhi, nimeona watu wengi wamejaa na bado watu wanaendelea kufurika. Unahisi kwa nini mwaka huu imekuwa tofauti sana uamsho wa wananchi?
Yanga hii bwana, mzee Mpili kasema Yanga hii tuna watu na watu wenyewe ndo kama sisi na wanazidi kuja. Manara mwenyewe kakubali kaja kwamba Yanga ina watu. Kwa hiyo kashafika. Kwa hiyo tunamsubiria tumpokele.
Maneno ya chini chini wanasema kwamba Yanga ina watu kuliko vile ambavyo hata Simba ina watu. Je, kuna ukweli katika hili?
Kuna ukweli, hii ni timu ya wananchi na ndio timu ya kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna watu wengi sana. Baada ya sisi ndio wanafuata wao Simba.
Katika siku hii ya leo ambayo ni siku ambayo tunafanya vile vile ni kama kuzaliwa kupya kwa Yanga. Mategemeo gani zaidi kama mwananchi ambao unategemea kutoka kwenye timu yako?
Da, mimi nategemea mafanikio tu. Mafanikio. Kwa sababu mwaka huu tumesajili vizuri. Mimi na imani mwaka huu tutachukua kila kikombe.
Okay, asante sana.
Asante sana.